Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu sana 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 katika Kurasa Darasa. Ni juma lingine tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai. Wanasema kitabu ni mlango wa maarifa, na safari hii kupitia Kurasa Darasa tutapata kufungua mengi yale yanayoendana na maarifa. Leo hii tutaangalia zaidi juu ya book club. Book club ni nini? Tunaweza tukasema ni kikundi cha usomaji wa vitabu ama wasomaji wa vitabu. Lakini leo tutakuwa na mwanzilishi ambaye atatufafanulia mengi, kwa sababu inaonekana kuna book clubs nyingi kwa kipindi hiki, lakini sio tu kuwepo kwake, lakini kuna mafanikio ambayo wanajamii wameyapata kutokana na hayo. Jina langu ni Maureen Minanago, kaa nasi mwanzo hadi mwisho uweze kujifunza pamoja na sisi. Naam, niko na David James, yeye ni mwanzilishi wa book club mojawapo hapa mjini inaitwa Hekima Book Club. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana.
Labda tuanzie hapo kwenye uanzilishi. Ni nini kilikujia kwenye fikra zako mpaka ukasema sio tu kusoma vitabu lakini niwe na book club niwahusishe na watu wengine?
Kwanza katika kuanzisha hii book club ya Hekima Book Club, ningependa nimpe credit ndugu yetu ambaye ni rafiki yetu tulikuwa naye, anaitwa Elias. Yeye alikuwa na wazo kwa sababu tulikuwa wote tunasoma vitabu. Kwa hiyo akasema tunaonaje tusiwe na group la WhatsApp ambalo tuwe tunaanzisha system kwamba tunasoma kitabu, kila mtu atasoma cha kwake, lakini sisi tuwe tuna kimoja ambacho tunakisoma, alafu mwisho wa mwezi tunakutana kukifanyia uchambuzi kitabu hicho. Na hilo wazo lilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2020. Kwa hiyo tukakubaliana na wazo na tukaanzisha. Safari yetu imeenda mpaka 2023, ambapo sasa baadaye kutokana na ukuaji tukasema sasa tujitanue. Kwa hiyo tukaanzisha book club ya Hekima Book Club ya Mwanza, Hekima Book Club Arusha na Hekima Book Club Dar es Salaam. Kwa mimi nimebaki na Dar es Salaam, Mwanza kuna mtu mwingine anaitwa Celine na Arusha kuna Amdan na Maureen. Hiyo ndio safari yetu.
Na mimi nimo. Mpo katika mikoa mingapi?
Kwa sasa mitatu, lakini lengo kubwa lilikuwa tunatamani tuwe nchi nzima, kwa sababu unakuta tukiwa tunaonyesha zile midaharo ambayo tunakuwa tumeifanya, mtu anasema mimi niko Singida, ningetamani kujiunga lakini nitawezaje kwa sababu mko Dar, sitaweza kushiriki. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunapata kuambiwa kwamba tuwe tunafanya hiyo midaharo iwe live kwa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sasa kutokana na kushindwa tukasema basi cha kufanya hem tuwe na vikundi kila sehemu. Kwa hiyo tukafanikiwa Mwanza na tumefanikiwa Arusha. Dar es Salaam ilikuwepo. Kwa hiyo Dar es Salaam ndo kama baba. Tunaendelea mpaka sasa. Ndio.
Sawa, naona mpo pia mtazamaji, kama kawaida tuna nakala ngumu lakini tunatumia pia nakala laini, alimradi usome. Na hapa niko na booklet hii, tuseme ni kama kijitabu ambacho kina taarifa mbalimbali kuhusiana na hekima.
Ndio.
Naona mmefanya shughuli mbalimbali katika vitabu ambavyo mnavifanya, usomaji wa vitabu mnavyochambua, mnapata maarifa na nini.
Ndio.
Nje na hapo, pengine kuna kitu kingine mnafanya katika kuhamasisha jamii pia kwenye usomaji kwa namna moja na nyingine.
Tamaduni ya nchi yetu kusoma ni sio kitu ambacho ni cha maana, au tuseme sio kitu ambacho tunakipa kipaumbele. Kwa hiyo ukisema uwe tu unang'ang'ania kwamba muwe mnasoma hamna shughuli nyingine ambayo itawachangamsha au kufanya muweze kukutana, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo cha kufanya tukasema basi tutafute vitu ambavyo vinaendana na hiyo shughuli. Kimoja wapo ndio ikawa ni kuandika ushairi. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha mashindano ya ushairi kila mwezi. Tukikutana tunasema walioandika ni wangapi, tunasoma ushairi na tunapiga kura, anapatikana mshindi. Pia tunafanya activities za kijamii ambazo ni hizo shughuli za kijamii inakuwa ni kutembelea maeneo mbalimbali, kujifunza. Kwa hiyo ni kuna kusoma na kukutana kwa ajili ya kuchambua vitabu, alafu kuna kuandika ushairi, alafu pia kuna kutembea maeneo ambayo yanahusiana na vitu ambavyo tutakuwa tunavipata kwenye vitabu.
Kuna namna fulani jamii imehamasika pengine kusoma, labda mnaona saizi wanaongezeka katika clubs hizo ambazo mko nazo, ama jamii mnayoitembelea labda inavutiwa, inaongeza juhudi katika kuandika zaidi ama kusoma zaidi.
Kabla hatujaanza upya 2023, 2024, 23 ndo tulitawanya tukawa na magrupu. Tulikuwa na grupu ambalo lina watu karibia 500. Changamoto ilikuwa ni ile kuwatoa ndani waweze kuja kwenye zile midaharo au zile siku ambazo tunafanya uchambuzi. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndo changamoto kiasi, lakini kuhamasika kuja walikuwa wamehamasika. Kwa hiyo sisi kama sisi tulipoanza tena 2024 tulianza watu 10, lakini mpaka mwaka unakuja kuisha tuko karibia watu 160. Na tulijaribu kubadilisha kidogo ili tuweze kupata wale ambao tunajua huyu akija anakuja na lengo. Kwa hiyo tukasema basi ili kujiunga na book club yetu tutakuwa kiingilio chetu sisi ni mwanachama lazima awe na t-shirt ya club. Na bado watu wakaja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna hamasa na kuna nia ya watu kutaka kuweza kuwa wanajisomea vitabu na kutafuta vikundi ambavyo wanafanya hizo shughuli. Kwa sababu changamoto ni kumtoa ndani aje. Kusoma kila mtu anasoma kwa sababu si wote tuna vitabu tunavyojipendea. Ila kusoma kimoja kwa pamoja na tuje kujisoma, hiyo ni tofauti kidogo.
Sawa, tuzungumzie book club ambayo ndio imetuleta leo hapa. Mnaonyesha mafanikio yenu na booklet hii inaonyesha taarifa za mpaka mwaka jana 2024 ambapo mmefanya matukio mbalimbali, lakini mengi yanahusiana na usomaji. Sasa tukizungumzia hii safari ya maarifa, kukuza maarifa ama kuongeza uelewa katika jamii, hii jamii ambayo tunajaribu kuijenga, tunawezaje tukaivuta ama tukaisogeza karibu na wale ambao wana ule moyo wa kusoma zaidi, kwa sababu tayari tunaona kwamba kusoma ni kama mlango mmojawapo wa kutanua uelewa na maarifa.
Kutanua maarifa.
Ndio tunawaletaje sasa hawa wanajamii ambao pengine hawana huo mtazamo ama wanao lakini wameshikwa na ili wimbi la kuwa bizi, kutokuwa na nafasi, wafanyeje ili basi na wenyewe waweze kuvuta maarifa zaidi na pengine kuyaambukiza kwa watu wengine?
Kitu cha kwanza, umuhimu wa kuwa na book club ni kwa sababu unapata hamasa ya kusoma na wengine. Yaani mimi kwa sababu kama changamoto ambayo ilikuwa mwanzo, mtu anasema anasoma lakini amalizi kitabu, au anasoma ila ana vipande vipande. Yaani kwa mwezi amesoma vitabu 4, hamna hata kimoja ambacho amemaliza. Au kitabu kimoja amesoma zaidi ya miezi 3 au 4. Inachukua muda. Lakini pale anapokuja sasa, tupo kama group kwamba nimeenda group la Hekima Book Club, mwezi huu tunasoma kitabu fulani na deadline na mwisho wetu wa mwezi inabidi hicho kitabu tukichambue. Kwa hiyo inamuhamasisha yeye kwa namna yote ile ni akisome kile kitabu ili akija tuweze kuchambua wote tuwe kwenye. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya kwanza kwamba inabidi ajiunge na sehemu ambayo hao watu wanafanya hizo shughuli za kujisomea, itamsaidia yeye kuongeza hiyo hari ya kumaliza. Kwa hiyo mtu anakuambia kwamba kwa mara ya kwanza mwaka jana ni rekodi ya maisha kwamba hajawahi kusoma vitabu 12 kwa mwaka. Lakini kilichomsaidia ni kwa sababu alikuwa na watu ambao ni tunasoma pamoja, kwa hiyo inamhamasisha.
Na ni vitabu vya aina yote mnasoma?
Vitabu vyote tunasoma, vitabu vya self help, tunaita vitabu vya kujisaidia, kuongeza maarifa katika sekta fulani fulani. Tunasoma vitabu vya story, tunasoma vitabu vya Kiswahili, tunasoma vitabu vya siasa, tunasoma vitabu vya watu binafsi kuandika zile historia zao. Kwa hiyo tunasoma vitabu vyote, hatuna limit kwamba tunasoma kitu hichi tu. Na tumejiwekea nia kwamba tujitahidi kupunguza kusoma vitabu vya tamaduni za wengine. Kwa hiyo tangia mwaka jana tumekuwa tunaingiza zaidi vitabu vilivyoandikwa na Waafrika, kwamba tuna vitabu vya nje lakini tuna vitabu ambavyo vimeandikwa na Waafrika na pia vya Kiswahili. Kwa hiyo tumeanza mwaka jana na mwaka huu ratiba yetu pia inaendeleza vile vile, kwa sababu vitabu vingi ameandika Mnigeria, Msenegal, story ni nyingi zinafanania. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuona story ukaifananisha hii, mbona kama ni Mikocheni.
Mbona kama ni Manzese? Yaani unaviona kijijini kwenu unapaona kabisa.
Zinaendana na tamaduni zetu.
Na pia vya Kiswahili, kwa sababu watu wengi wanasema tunashindwa kusoma Kiswahili, tunashindwa kusoma Kiswahili, lakini tumehakikisha, kwa sababu kama mwaka jana tumesoma barua ndefu kama hii ya Mariam Ba, tumesoma kitabu cha Mwinyi ya Safari ya Maisha Yangu. Kwa hiyo hivyo viwili vimefanya watu wamesema, oh, kumbe tunaweza kusoma hata vitabu vya kwetu, ila walikuwa hawajui wanavipata wapi.
Sawa sawa. Hongereni kwa kuurudisha utamaduni wetu kwa sababu nao ni jambo la msingi sana.
Asante sana.
Sasa tukirudi hapo kwenye kuwahamasisha watu, ni kama tu ambavyo watu wanaenda gym kwenye sehemu za mazoezi. Kwamba mimi siwezi kufanya mazoezi mwenyewe, lakini ninapokutana na watu wengine kidogo nahamasika. Lakini inawezekana leo nikaenda, kesho nisiende. Vipi kuhusu nyinyi? Kuna namna mnafanya kufuatilia labda maendeleo ya watu wenu ambao ni waumini wenu?
Kuja mwezi.
Yes, kwamba alikuja lakini labda pengine hajaja na ni muda mrefu, labda amebanwa, nafanyaje sasa ili kumrudisha hata kama yuko mbali basi aweze kuhudhuria pengine book club ambayo inakuwa imeandaliwa kwa mwezi fulani?
Sasa kuna kitu kimoja. Mtu anaweza akaja mwezi wa kwanza na asije mwezi wa pili, akaja tena mwezi wa tatu. Kinachotokea ni kwamba vitabu tunavyovisoma inawezekana ikawa hichi cha mwezi huu hajakisoma au sio kitu ambacho angependelea kukisoma. Huwezi kusema kwamba lazima asome. Kwa hiyo kwenye nani kaja nani hajaja, huwaga ni kuna sura zile ambazo zimeshaamua kwamba vitabu vyote atasoma. Kwa hiyo hao ndo tuseme ndo uti wa mgongo wa klabu. Alafu kuna wale ambao wanasema hichi nitasoma, hichi sitasoma. Lakini pia kuna wale ambao wanasema hichi sitasoma. Lakini yale mijadala ambayo mnaifanya ndani ya grupu, anasema kwa sababu yani kwa namna tu mnavyokiongelea hichi kitabu, nimehamasika kukisoma. Kwa anaenda anakitafuta, lakini mwanzo alikuwa, kwa hiyo ile mijadala. Kwa hiyo tunahakikisha sana tusiende kibubububu, kwamba tunachokisoma mwezi huu basi tukiongelee, ili wale ambao walikuwa hawana nia nao wapate hamasa, wanakisoma, tunaungana. Kwa unakuta katikati labda ya mwezi hivi tarehe 15 ndo mtu anasema ngoja ninunue mimi hichi kitabu nikisome. Ila yote ni ile nyie ambao mnakisoma mnaelezea kwenye kitabu kuna hichi, kwenye kitabu kuna hichi. Kwa hiyo inampa mtu ule mchecheto wa kusema mbona kama naachwa hivi. Yeah.
Sasa hapo kwenye kujadili kitabu ambacho pengine sio interest ya mtu, labda hajakipenda, mimi sipendi mashairi, lakini mwezi huu tunajadili mashairi, mnawezaje kuwamudu wote wote angalau kila mmoja akapata kile haja ya moyo wake, la kwanza. Lakini pili, ameshasoma labda mmesha tafakari kwa ujumla na kadhalika, kupata sasa mrejesho, kaelewa kile kilichozungumziwa pale, ama tu na mimi nionekane msomaji, nimeenda nimesoma, nimechambua, nimerudi. Mnafanyaje hili?
Kwanza kwenye namna gani tunapata vitabu, huwa ni vitabu vinatajwa na wanachama wenyewe. Kuna tolewaga nafasi kama hivi tunaona tuna ratiba mwaka mzima. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 12 tunatoa nafasi kusema kwamba tunaenda kutengeneza ratiba ya mwaka. Kwa hiyo kila mtu kitu ambacho angependelea kusoma tunaomba aandike. Kwa hiyo inaandikwaga listi ya vitabu ambavyo watu kila mmoja angependa. Kwa mimi ningependa msome hichi. Unaweza kuta ushakisoma au umekisikia lakini ukashindwa kusoma, kwa hiyo ungetamani wenzio nao waweze kukisoma. Kwa hiyo inakuwa ni kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo vikishakuorodheshwa tunapata listi nzima. Tukishapata ile listi nzima tunachagua kutokana sana ile vitabu vya kujisaidia tu binafsi ni vingapi, vitabu vya vilivyoandikwa na Waafrika vingapi, vitabu vya historia za watu binafsi vingapi, vitabu vya Kiswahili vingapi. Kwa hiyo tunapata ule mjumuiko. Kwa hiyo inakuwa ni vitabu vingi, ila unakuwa unabidi sasa upate kazi ya kuchagua vitabu 12. Lakini hata hivyo 12 ni vya kwao, kwa sababu wao walitoa yale mapendekezo. Na kwenye la pili kujua kwamba tunajuaje huyu aliyesoma, tukiwa tunajadili inakuwa ni mdahalo wa kuchanganyikana. Kuna baadhi wana aibu, wanaweza kawa hawasemi chochote, lakini itabidi tu utafute namna waongee.
Na kuna baadhi wao wana aibu, basi wanapata nafasi ya kuelezea. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ulichokielewa wewe ukikisema, mimi pia nakuwa nimekielewa, au nimekielewa au nimekiongezea pale ambapo nilishia kuelewa, au nilisoma sijamaliza kitabu, lakini kwa kufika siku ya ule mdahalo nakuwa ni mjadala, nakuwa nimeweza kuongeza.
Wananchi mara nyingi wamekuwa wakipenda kusoma, sawa. Saizi kuna usomaji wa mtandaoni, kuna maandiko mafupi mafupi, na naona ndio inasomeka zaidi. Hata kwenye nakala ngumu pia kuna vitabu ambavyo saizi vinatoka kwa wingi, vifupi, vyenye kurasa 10, 30 hapo, yani sio zile nyingi za kutisha. Hekima, mnasoma vitabu vya aina gani zaidi? Ni vitabu vyote vyenye kurasa nyingi kwa muda ambao mnakuwa mmejipangia, mnakuwa mnarukaruka ama mnahakikisha ni kurasa by kurasa mpaka mnamaliza? Na uchambuzi unakuwaje? Ni mtu anakuwa ameandaa anakwenda anachambua, ama inakuwa ni kila mmoja anasema kile cha kwake ambacho amekiona kichwani, ama kuna mwanzilishi alafu mnaendelea?
Sisi Hekima Book Club kusoma kwetu ni tunasoma vyote.
Naam,
Tunasoma vitabu ambavyo ni nakala ngumu na tunasoma pia vya mtandaoni, kwa sababu huwezi kumbana mtu asome nini, yani asome kwa mfumo gani, kwa sababu kuna mwingine anakuambia mimi muda wangu mwingi nakuwa na vifaa labda simu, laptop, au wengine wana zile vifaa vya kusomea iPad au Kindle.
ndio. Naam,
Kwa hiyo hatuna mipaka, ila kitu ambacho tunahamasisha sana ni kwamba tukiwa tunasoma tunahamasisha sana tuweze kuwa na nakala ngumu, kwa sababu ikiwa imebaki nyumbani tunaamini kabisa kesho na kesho kutwa kizazi na kizazi kitakuta zile nakala nyumbani.
hakuna mipaka.
Kwa hiyo kampeni yetu kubwa ni kuhakikisha kila nyumba ina kitabu. Kwa hiyo mara nyingi tunahamasisha kwamba jamani, tununue vitabu, tununue vitabu, tununue vitabu kwa namna yote ile, ili mradi tu tuweze kuhakikisha kila nyumba basi ina vitabu viwili au vitatu. Na namna yetu ya kuendesha mijadala inakuwaga kuna mtu ambaye anakuwa ndio kinara wa siku. Yeye atakuwa ameandaa maswali ya kuuliza kutokana na kitabu kilichokuwa kinaongelea, na yale maswali sasa yanakuwa yanaipa hiyo hadhira kwamba namna nzuri ya kila mtu aseme ambacho ameki. Kwa hiyo litaulizwa swali ambalo linatokana na kwenye kile kitabu, atanyosha mtu kidole, ataelezea namna ambavyo hilo swali na linavyohusiana na hicho kitabu. Kwa hiyo namna yetu ndio hiyo, kwamba kila mtu ataongea tofauti, hatuendi ile kwa kurasa kwa kurasa, hapana. Kwa sababu kama ukifanya hivyo unaweza ukakaa siku nzima masaa 6 mnajadili kitabu. Kwa hiyo kwa namna yote ile, na muda wetu ni masaa 2. Kwa hiyo tunahakikisha ndani ya masaa 2 tumepitia basi at least kila kitu ambacho kilikuwepo kwenye kitabu kwa namna tofauti.
Na mtazamaji, Kurasa Darasa bado iko na Hekima Book Club, moja ya vikundi vya wasomaji wa vitabu, na niko na David James hapa. Labda turudi kwa jamii ambayo tunaizungumzia kwenye swala zima la wasomaji wa vitabu. Mnagusia wananchi wote sawa, wenye kusoma na kuandika, lakini vipi kuhusiana na wale ambao wana tatizo la uoni ama usikivu? Mnadili nao vipi hao?
Kiukweli mpaka sasa hatujawahi kupata ombi au mtu ambaye ana hilo tatizo akataka kuwa mmoja wa wanachama wetu. Lakini kama wazo au kama kitu ambacho ni pia ni cha umuhimu, kwa sababu inabidi tu safari kama ni safari basi iwe ya wote, isiwe tu ni watu ambao wako sawa, wasio sawa, wenye matatizo ya kadhaa hawawezi kushiriki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza kusema nalichukua hilo kama wazo ambalo tunaweza tulitafutie namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na wao waweze kuelewa, waweze kushiriki. Kwa sasa bado hatujaanza kufanya chochote ambacho ni cha kuwashirikisha
Naam, kwa sababu muhimu maarifa yawafikie jamii nzima kwa ujumla.
kabisa kabisa.
Sawa, labda nini maana, tunafahamu hekima ni nini, lakini kwa nini, nini kiko nyuma ya neno hekima? Kwa nini Hekima Book Club?
Hekima kama hekima Ni kama neno ambalo nadhani wote tunalielewa maana yake, ni haiba au ni hali ya mtu ambayo anakuwepo inayomwezesha kuwa na urahisi wa kushirikiana na jamii. Kwa ukiwa na hekima tunamaanisha vitu vingi kwenye njia yako vitakuwa vinaenda sawia. Kuna namna ambavyo wote tunakuwa tunaendeshana. Na naamini hilo ni kwa sababu ya pia ya neno kwamba ukiona ni Hekima Book Club, basi wewe pia inabidi tuwavute wale ambao una hekima karibu kwenye kikundi chetu. Kama una hekima inawezekana ikawa isiyo mahali salama sana kwako, kwa sababu tutashindwana.
Basi labda kwa kumalizia, nini neno lako kwa mtazamaji kwa ujumla ambaye ana mapenzi ya kusoma vitabu lakini hana muda ama hawezi ama hajui, lakini kwa yule ambaye hana kabisa mpango wa vitabu?
Kama una mpango kabisa wa vitabu, mimi naamini kwamba unahitaji uanze kuwa na mpango nao, kwa sababu vitabu vina maarifa mengi ambayo binadamu mwenzio alichukua muda wake akaandika. Awe ni kiongozi, awe ni mtu tu wa kawaida, awe ni mtu maarufu, lakini maisha yake yana story. Kwa hiyo story yake iwe ya kikazi, iwe ya kimaisha tu ya kawaida, aliamua akaiandika, akaiweka mule ndani ili wewe utapopata muda wako binafsi ujisomee, na kwa lengo mbili: ujifunze kitu au usirudie makosa ya kitu. Kwa hiyo ukipata muda ukawa unasema sasa leo naanza kujisomea vitabu, naamini kabisa utaona tu vitu vinabadilika vingi tu, kwa sababu kitakupa vitu ile hali ya aha ambayo jana ulala huna.
Napata kufahamu.
Kwa hiyo unapata aha, aha, aha. Baadaye unakuja kugundua kumbe ningesoma kitabu fulani basi mwaka jana nisingekuwa na changamoto fulani. Kwa hiyo natamani kwamba karibuni Hekima Book Club, sisi tupo. Shughuli yetu ni kuhakikisha tunakusanyana. Uwe unapenda kusoma vitabu, uwe upendi wewe, hii ni sehemu salama kabisa. Utakuja kama sio msomaji, baadaye utaanza kuwa msomaji. Ni swala tu la kutia nia na kusema naanza, na utaona matokeo kabisa. Kwa hiyo karibuni sana. Kitu kikubwa sana tunachotamani kiwepo ni maktaba za shule, kwa sababu kitabu kikiwepo ni rahisi shughuli zingine kufanyika. Kama tuliweza kutembelea shule moja, mmoja wa machama wenzetu ni mwalimu katika hiyo shule. Kwa hiyo alitukaribisha, tukaenda tukaongea na wanafunzi, tukawahamasisha na tukawaomba waanzishe klabu ambayo sisi tutachokifanya sisi tuwe tunapeleka vitabu pale. Yaani kwamba ile shule iwe na kikundi chao cha kujisomea ili waanze mapema, na sisi jukumu letu ni kwamba tuwe tunajichanga kama Hekima wanachama wote tunapeleka tu vitabu, yaani zile shelf zisiwe zinaishiwa vitabu. Huo ndo mchango wetu. Lakini kama serikali ikipata namna ikaona namna gani wanaweza kufanya, wakatengeneza tu, sio lazima hata kujenga darasa zima, tengeneza tu shelves ambazo nje ya vitabu vya shule academics kuna vitabu vya kimaisha vingi, story nyingi ambazo ziko mtaani na wameandikwa watu wengi, ambazo mtoto anaweza akasoma. Na sisi tumechelewa. Yaani unakuja kujua kitu uko kazini, lakini kumbe hicho kitabu kama ungeweza kufanikiwa kukisoma ukiwa primary, inamaanisha mpaka chuo mambo yangekuwa tofauti.
Nilikuwa na akili tofauti kidogo.
Kwa hiyo sio lazima tu iwe academic. Vitabu ni vingi ambavyo vinafungua maarifa ya watoto. Kwa hiyo mtoto kama ana miaka 14 15, vitabu ni vingi sana ambavyo vina lugha tu inayoeleweka na haina chochote kibaya ambacho sema unaweza ukawa unaharibu jamii.
Naam, mtazamaji, tumesikia ombi lake hilo kwa serikali. Ameomba tuongeze shelfu za vitabu, lakini sio vitabu tu vya darasani, lakini vyote ambavyo vinahusiana na maisha kwa ujumla. Mimi sina la ziada. Unalo la ziada ndugu yangu?
Hapana, nashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia ya kuweza kuelezea wenzetu umuhimu wa usomaji. Kwa hiyo la ziada zaidi ningependa kuwakaribisha sana Hekima Book Club.
Wajiunge nasi na tuweze kukuza hii tamaduni kwa pamoja.
Naam. Sawa, usomaji wa vitabu ndio lengo kubwa la kipindi hiki. Tunakuhamasisha mtazamaji uweze kuendelea kusoma vitabu kwa sababu safari hii ya usomaji inakuza maarifa na maarifa haya yanaweza kukusaidia katika ni kama silaha kwa namna moja au nyingine, silaha ya maendeleo. Jina langu ni Maureen Minanako, nishukuru timu nzima nyuma ya kamera, niseme asanteni na kwaheri kwa sasa.